Yes, mtazamaji wa Fety Media pamoja na Eco TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Kama kawaida yetu kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mikasa. Mbele yetu hapo ni kijana na imani sio mgeni kwako, ni kijana ambaye nikukumbushe tu kwa ufupi, aliweza kupewa pete ambayo ina maajabu, naweza nikasema hivyo. Lakini leo tumeweza kuona sio mbaya tukamtembelea ili tufahamu hali yake, lakini tunaona kuna kijana hapa ni sura ngeni. Ngoja tujaribu kumuuliza mambo matatu. Vipi kaka?
Shwari bro, vipi?
Kwema.
Kwema mwanangu.
Mbona sema kwema wakati tunaona yupo katika hali mbaya?
Ah, mwanangu mimi juzi nilikuwa nyumbani.
Kwanza nataka tufahamu ni nani yake.
Mimi ndugu yake mshikaji, ndugu yake. Juzi mwanangu napiga simu nyumbani, naambia mshikaji yuko kwenye hali mbaya sana. Umeelewa? Kwa hiyo ibidi ni chapu chapu nikaja, nimemkuta mjamaa kweli, alichoniambia mshikaji ni kweli, hali mbaya nimeiona kama hivi. Lakini nimejaribu kumuuliza mshikaji naisikia vipi jamaa, anasema anajisikia vibaya, sometimes mwenyewe analia, sometimes mwenyewe anani, na hapa mpaka sasa hivi hajakula. Na unajua kama unavyojua uwezo ukananiliu homa ukanywa dawa, dawa yenyewe hospitali hatuna. Uwezi pale ukatutumia dawa bila kula. Na kama homa hizi zinazidi kumuumiza. Na pia nimesubiri hata kwa majirani huko, angalau tu apate hata chai. Ila
Ina maana nataka kuniambia kwamba chai mnategemea kwa majirani.
tegemea mwanangu, maisha magumu kama unavyoona. Tegemea kwa majirani.
Kwa hiyo umetoka Mbeya umekuja hapa. Maana wewe unatuambia kwao ni Mbeya.
Yeah, nimetoka. Na?
Anatuambia kwao ni Mbeya, ina maana umetoka Mbeya umekuja hapa.
Yeah, nimetoka Mbeya nimekuja hapa na nimekuja kwa tatizo hili hapa. Nimekuja kwa tatizo hili hapa. Na pia ndugu yangu nimwambia tuende nyumbani, hataki. Nimekuja kumchukua lakini bado hataki. Nimejaribu kumwambia kwa wingi bado hataki.
Unadhani sababu ni nini ambazo zinamfanya akatae kurudi nyumbani?
Sababu nazoona mimi mwenyewe, yeye anavyoona hata kama akitoka kienda kule, yeye anavyodai itakuwa bado vile vile. Yaani itakuwa tatizo ni ile ile bado. Kwa hiyo ananiambia ndugu yangu sasa, yaani tatizo liko wapi kutoka nyumbani? Yaani nani yuko wapi? Uzuri uko wapi? Lakini hata kama nikifika nyumbani bado ni vile vile. Kwa hiyo mnavyoona mimi hapa niangalizie tu hata msusi kidogo kwa majirani huko nimletee.
Kwa hapa mjanywa hata chai.
Hatujanywa hata chai mwanangu. Maisha magumu bado. Kama anavyoona hivi hapa ndio hivyo.
Da, kweli hatari. Vipi tunaweza tukaongea naye kidogo?
Naweza kuongea naye kidogo.
Kaka vipi?
Fresh.
Vipi maendeleo?
Sawa.
Zatoka siku ile.
Toka siku ile bado tunazidi kuteseka.
Da, pole sana. Hiyo pete bado ipo? Ah, sijaiona.
Yeah. Yeah.
Da, ni bado inagoma kutoka.
Yeah.
Hujajaribu kutumia njia zingine zozote, labda kuna watu labda wamekuja hapa kuonesha jitihada zozote?
Walikuja walipeleka hospitali wakasema wanichome shindano sijui kidole kipungue, ambaye ni meneja yangu. Walipokuja kunichukua wanipeleka hospitali kweli wakanichoma kidogo nani kidole kapungua, lakini pete nanyi kama pete kaka imepungua. Wakivuta pete toki. Daktari akatoa wazo akasema labda tumkate kidole, maana hapa sio nani, sio nani mambo ya nani ya ugonjwa wala nini. Hapa ni ushirikina, bado tujaribu kukata kidole. Wakashauriana kweli wakakubali, na mimi nikakubali, nikaona kwa jinsi ninavyoteseka nikasema basi wakate tu kidole. Ile wamefanya maandalizi tu kutaka kukata kidole, pete ikahamia tena kwenye kidole cha huku. Alafu akatokea maandishi meusi.
Pete kamia mkono wa pili.
Kahamia mkono wa pili.
Hii
Hii
itaje?
yakatokea maandishi meusi kwenye kidole, ikiwa madogo madogo madogo, sio makubwa sana, madogo madogo ambayo yanakaa kwenye kidole changu hapa. Yakasema msipende kufuatilia fuatilia vitu vya watu, kwa sababu huyu ameshakuwa mume wa mtu tayari.
Ndio alivyoandika.
Ya.
Kwa hiyo maandishi yameandikwa, wewe ushakuwa mume wa mtu.
Ya.
Da, pole sana. Vipi na upande wa yale mauzauza ambao walikuwa wanakutana nao usiku, vipi bado yanaendelea?
Yale ndugu yangu yanaendelea, hawezi akaacha. Bado nazidi kuteseka, nateseka vibaya mno yani. Na sasa ndo kama hali imezidi, yani imekuwa mbaya.
Bosi wako si meneja wako alitupigia simu na alisema kwamba anakuja hapa au ashafika.
Sijajua, sijamefika, sababu labda muulize ndugu yangu, sababu mimi hapa sielewi lolote.
Hebu ngoja tuje kwanza kumpigia ili tujue yupo wapi. Maana ni muda mrefu sana tangia ametafuta.
Pigie mwanangu. Sometimes analia mshikaji, analia, hali ndio hivyo. Yaani mwanangu anatia huruma, yani mwanangu mimi mwenyewe sasa.
Wale marafiki zake ambao alikuwa anakaa nao vipi, washai kuja kumuona?
Kama unavyoona hajakuja mwanangu, hajakuja tena, ameondoka kabisa, hataki hata kumuona, hataki hata kusikia.
Halo? Halo meneja?
Hello?
Yes meneja. Basi ngoja kwanza. Naona simu ya meneja imekata hapa. Ngoja nimpigie tena. Si mtandao.
Sasa umetusaidia sana mwanangu.
Okay.
Hello?
Halo meneja. Naona mtandao ulikuwa unasumbua.
Yes. Vipi hali?
Tunakusubiri.
Nimesema niko njiani, nimeshafika, niko hapa nje tu nakuja hapo.
Sisi tupo Ah, poa poa.
Yeah, nimeshafika.
Ah, sawa.
Okay.
Yes. Mama meneja ndo anakuja hapa. Yeah.
Anakuja mwanangu. Hata yeye mwenyewe akija atamuonea huruma.
Vipi usiku, shida gani ambazo unazipata ukiwa naye?
Hapa nikiwa naye usiku mama anaweza kanalia, anasema mimi ananiambia namletea chakula, anasema niletee hiki. Yaani ananiita vitu tofauti, anamletea chips ya hali, ananiletea maji, namletea hali.
Wazazi wamepiga simu kwamba kuwaelekeza kwamba ndugu ninayemfuata amekataa.
Wazazi nimewaelekeza jinsia yote aliniambia kwa hata kama nikienda kule itakuwa ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo akasema basi ibidi tukomae naye tu hivi hivi.
Yes.
Ah, vipi brother?
Yes.
Wewe ndo meneja?
Waandishi poleni sana.
Si ungekaa hapa brother, ungekaa tuongee.
Poleni sana kwa muda mrefu, kwa subira ya muda mrefu. Naomba nikae hapa. Dogo vipi?
Karibu karibu karibu. Swali vipi?
Poleni. Yeah.
Naona meneja ashafika.
Mgonjwa vipi? Unaendeleaje? Utakuwa fine.
Vipi kaka?
Karibuni jamani, karibuni.
Ah, salama, wewe utupigia simu tumefika muda mrefu kweli tunakusubiri.
Ndio.
Vipi lakini kwema?
Aisee, kwema kabisa. Poleni sana waandishi wa habari na ninawashukuru sana kwa juhudi zenu na jinsi mnavyojituma na haswa mnavyolifuatilia hili jambo la huyu kijana wetu Mtanzania halisi, na hili jambo ambalo limempata kwa kweli ni la kihistoria na la kushangaza, lakini ndio lishamtokea
Yeah. Unamfahamu vipi huyu kijana?
huyu kijana huyu. Mimi nimekutana naye kama vijana wengine wapambanaji na wanaharakati kwenye kujituma, kwenye kutafuta, kwenye utafutaji barabarani, kwenye hustling tu. Alikuwa ni kijana ambaye analala nje. Kwa hiyo nilimuona ni kijana mwenye vision, ni dancer mzuri. Kwa hiyo na mimi nipo kwa ajili ya kusupport vipaji vya vijana. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa iliyonishawishi nikaona kijana kwamba alikuwa na kipaji cha kudance, ndio ikawa sababu ya mimi kumchukua na kuanza kumsimamia, kummanage kama manager kwenye upande wa dancing.
Okay, ina maana wewe ndio unahusika kuwalipia kodi hapa nini?
Yes, mimi ndio nahusika kuwasimamia kwenye swala zima la kodi, lakini pia kwenye everyday living nakuwa na contribute kidogo kulingana na jinsi wenyewe wanavyokuwa wanavyopambana kwenye mazingira ya kutafutaji. Kwa hiyo na mimi nakuwa na add kidogo kwa support pale.
Okay. Katika maelezo yake alituambia kwamba alikuwepo anaishi na wenzie kama sita hivi.
Yes.
Lakini kuna kweli?
Ya, ni kweli kabisa ndugu mwandishi, lakini baada ya tatizo kumtokea huyo hapa, wenzake wote waliweza kumkimbia. Waliweza kumkimbia wakiamini kwamba